Wakati huu mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Tiba Halisi. Ni kipindi ambacho hukupa nafasi ya kuweza kujua mambo mengi kutoka kwa watabibu wetu. Mimi ni Aziza Hassan, lakini leo hii nitakuwa na matabibu ama madaktari kutoka hospitali ya Tasakhtaa Hospital Limited maarufu kama Global, lakini wenyewe basi wanataka zaidi uifahamu Tasakhtaa, ndio watapenda zaidi Tasakhtaa Hospital ili tuweze kuliua hili jina la Global ambao wengi wamekuwa wakilifahamu. Kama unavyoona tunaye hapa daktari bingwa wa upasuaji mbobezi katika upasuaji wa mfumo wa chakula na ini kutoka Tasakhtaa Hospital. Yeye ni Dr. Alexander Mwelange. Karibu Dokta.
Asante sana, nashukuru.
Lakini pia tunaye ndugu yetu Esoni Olotu, yeye ni meneja masoko kutoka Tasakhtaa Hospital. Karibu nawe.
Asante sana.
Naam, leo mtazamaji, basi tutazungumzia kuhusiana na mmeng'enyo wa chakula. Ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua tu watu wengi, lakini kwa vile madaktari wapo na wanalifahamu hili, wameona ni vizuri na ni busara basi kuja kukufahamisha wewe mtazamaji, nami pia nataka kufahamu hilo, maana hili tatizo ama huu mmeng'enyo wa chakula hapa daktari namwambia nataka nifahamu. Tunaposema mmeng'enyo wa chakula daktari, tunakusudia nini? Maana utasikia ukienda hospitali tatizo mmeng'enyo wa chakula haupo vizuri. Yani nini hasa tunakusudia daktari hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia mmeng'enyo wa chakula ni lugha rahisi ambayo tunataka kila mtu afahamu.
Aha. Afahamu ya
Mmeng'enyo ni ile hali ambayo mwili kama wenyewe unabadilisha chakula hiki ambacho tunakila kuweza kukiingiza mwilini katika seli ili chochote ambacho kipo katika kile chakula kiweze kutumika na mwili. Lengo kubwa ni kupata nguvu ya kutuwezesha kufanya shughuli mbalimbali, kupata virutubisho vya kutuwezesha kujenga mwili na kupata hata kinga za kutukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mchakato wote huo wa kuweza kupata nguvu, kujenga mwili unaanza na mabadiliko ya chakula tunachokula na kiweze kutoka.
Aha.
Naam.
Ulipoona hii mada ya mmeng'enyo wa chakula nikajua hapana, sasa sisi tumekuwa tuna blender ndani ya miili yetu kwa sababu ina meng'enya meng'enya, si unajua inavyo. Hebu tuelekeze mwanzo hadi mwisho namna ya huu mmeng'enyo wa chakula hadi unapofika tumboni na labda matatizo ambayo yanasababishwa na mmeng'enyo wa chakula pia, daktari.
Asante. Kwa leo nitazungumzia mmeng'enyo wa chakula kwa tumbo la juu.
Aha.
Na hilo ndio lengo hasa. Tumbo la juu kwa maana kwamba ni mshipa wa chakula, kwa maana koo la chakula, tumbo lenyewe na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya utumbo mwembamba.
Aha.
Kwa sababu gani tumechagua hapa? Ni matatizo watu wanao mengi sana.
Ni kweli.
Wanao mengi sana na kuna mkanganyiko wa kutosha tu kwamba katika jamii yetu tunafikiri kwamba kila kitu kinachotokea katika maeneo haya ni vidonda vya tumbo, kitu ambacho sio sahihi.
Ni kweli daktari. Okay.
Ndio maana ikatusukuma sisi kama Tasakhtaa kuja kutoa elimu kwa umma kwamba si kila kitu ambacho kinatokea ni vidonda vya tumbo, na kuna madhara ambayo nitaeleza baadaye yanatokana kwamba na mtu kuishi na mawazo kwamba na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo bila kuvithibitisha.
Kuja hapa ya. Hongereni sana kwa hilo. Okay. Daktari, kabla hujaendelea na kutuelekeza namna hiyo, umezungumzia tuna tumbo juu na chini. Mimi najua tuna tumbo moja tu daktari.
Nimezungumzia matumbo sio tumbo.
Matumbo.
Kwa lugha ya Kiswahili.
Aha. Aha.
Kiswahili ambacho kitaeleweka na kila mmoja.
Ndio. Naam.
Kwamba katika mfumo wetu wa chakula tuna mfumo wa juu na mfumo wa chini.
Ndio. Aha,
Na mfumo wa juu kwa maana kwamba ni kuanzia koo la chakula, tumbo la mfuko wa chakula wenyewe, utumbo mwembamba ambao una sehemu mbalimbali na utumbo mpana.
Okay. Aha,
Utumbo mpana tunaita ni matumbo ya chini. Ila tuzungumzie leo.
Aha, okay.
Leo tunazungumzia tumbo la juu.
Sawa.
Na
Naam. Na tulikuwa tunaenda kidogo kidogo, ulikuwa ukituelekeza kuhusiana na hili koo la chakula, tumbo na sehemu ya kwanza hii na ya pili ya utumbo mwembamba. Inahusianaje na mmeng'enyo wa chakula daktari?
haya ni maeneo ambayo tukila chakula ndio kinaingia kwa mara ya kwanza.
Aha. Kutoka hapa kwenye
Kinaingia kwa mara ya kwanza. Mdomo, kinywa cha mdomo tukila chakula, tumekula muhogo kutoka fuoni, tunavyotafuna Unavyoingia tumboni unapita kwenye hiyo njia ya koo la chakula, kwa lugha ya kitaalamu tunaita esophagus.
Ndio.
Itaingia tumboni, mfuko wa chakula, sehemu ya kwanza, ya pili. Sasa kile kinamopita, kila sehemu ina kazi yake. Sasa kuna kuwaga na matatizo ambayo yanatokea katika maeneo haya ambayo yanapelekea mtu ajisikie kwamba ana gesi, mtu ajisikie tumbo linawaka moto, mtu akila tu ile paa ajisikie kichefuchefu na kwamba tumbo limejaa. Kwa hiyo mambo mengi yanatokea hapa katika haya maeneo ndo ambayo sasa nampelekea mtu kwenda hospitali.
Okay.
Tutakwenda ulichambua moja baada ya nyingine, dalili zake zikoje na kwa ujumla grupu la magonjwa hapo likoje, yakoje.
Aha. Kabla hatujaenda kwenye hizo dalili, sasa nije kwa upande wa meneja masoko.
Ndio.
Ni huduma gani ukiachia hapa daktari amekuwa akituelezea kwamba yeye ni mbobezi wa masuala haya ya upasuaji na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Ni huduma gani ambazo wananchi watazipata watakapokuja pale mtu akiwa na tatizo lake?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kueleza, sasa tunaitwa Tasakhtaa Hospital alimaarufu Global.
Ndio. Global, yeah.
Pale kwetu Tasakhtaa Hospital tuna huduma zote za matibabu, daktari bingwa.
Aha.
Huyu ni mmoja wapo na wapo wengine wengi sana ambao katika vipindi vyetu wataendelea kuja kila siku. Mfano tu tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, pia alipata nafasi akafika hapa.
Okay.
Tunaye pia daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, naye pia ataweza kufika. Tunao madaktari wengi, madaktari bingwa. Kwa hiyo tukisema Tasakhtaa Hospital, huduma zote za kibingwa zinapatikana. Mfano tu huduma kama vile dialysis tunafanya pale, na pia kipekee nitoe utambulisho rasmi kwamba pia tuna vifurushi vya afya, kwa maana kwamba mgonjwa au mtu anaweza kuwa hajasikia ana shida gani, ana shida fulani mwilini, lakini anaogopa kwenda hospitali. Lakini tunashauri at least kila mwaka mtu afanye vipimo vya afya. Tasakhtaa Hospital tumekuja na vifurushi rasmi kabisa vya afya ambavyo vinatumia pesa taslimu, ambapo kuna kifurushi cha executive ambacho cha watu kuanzia miaka 50 na kuendelea. Tuna kifurushi ambacho kinahusu masuala ya figo, masuala ya moyo, na kifurushi kipekee cha wanawake ambacho kinahusu magonjwa yote ya wanawake. Vifurushi hivyo vyote vipo kwa bei ya fedha taslimu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Tasakhtaa Hospital, msiogope, mnakaribishwa wote.
Okay. Okay. Asante sana kaka yetu, ndugu yetu Edson kwa ufafanuzi huo tumeweza kuifahamu. Kumbe daktari bingwa Dr. Alexander na wenzake wengine ambao wanafanya masuala mengine ya upasuaji pia na wana ubingwa wa mambo tofauti tofauti. Tuje kwenye huu mmeng'enyo wa chakula. Haya, kwanza tuende kwa upande wa dalili. Unajuaje daktari kama mimi hivi sasa labda mmeng'enyo wangu hauko sawa? Tatizo nini hasa linakuwa pia?
Sawa.
Tuende kwenye hizi dalili
Ndugu mtangazaji, kiasilia ukila chakula haitakiwi ukisikie kama kinapita kwenye koo. Ukishakimeza tu inafika hatua ambayo huwezi kukicontrol kwanza, kukirudisha ama kukipeleka mbele, kitakwenda mbele tu. Haitakiwi usikie kinakwama kwenye koo.
Okay.
Hautakiwi usikie gesi. Hautakiwi usikie tumbo linawaka moto, kichefuchefu. Hiyo ndio asili ya binadamu. Hiyo binadamu ambaye yuko katika afya, amekamilika.
Afya. Aha.
Kuna afya by definition kwa shirika la afya duniani, kichwani uko vizuri, kijamii uko vizuri na kimwili pia uko vizuri. Hivyo mtu hatakiwi asikie.
Ndio.
Hasa endapo mtu atatokea sasa anasikia amekula chakula ama hajala chakula, anasikia gesi, anasikia kiungulia, anasikia labda vichomi, tumbo linachoma choma. Hapo ndio unasema huyu mtu anaweza kuwa na shida katika mmeng'enyo wa chakula.
Okay.
Chakula kinaweza kinapita, anapata nguvu ya kutosha, lakini haitakiwi mtu akisikie au apate kadhia, analalamika au anakuwa selective kwamba mimi ni kila chipsi napata shida, mimi ni kila matango napata shida.
Ndio. Kwamba anapokula analalamika. Yeah.
Hapo ndo tatizo linapoanza, kwamba linampelekea mtu sasa, da, hii tatizo limekuwa zito, ngoja niende hospitali. Lakini ipo hivi, kuna yale matatizo ambayo yanatokea ndani ya mfumo wa chakula na kuna yale matatizo ambayo yanatokea nje ya mfumo wa chakula, lakini yanajiwasilisha au yanapresent yenyewe kama tatizo la ndani ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo mtu ukijielekeza kutibu tatizo ambalo liko ndani ya mfumo wa chakula, ukasahau tatizo ambalo linatokea kwa jirani yako, Mwisho wa siku utakuwa utibu chochote.
Okay.
Kwa mathalani, tatizo linaweza kutoka katika mfumo wa nyongo. Wewe ukawa unatibu kama vidonda vya tumbo. Kwa maana yake shabaha zako unazipeleka siko.
Ndio, tatizo liko kushoto unapeleka kulia.
Unakuwa unatibu. Ndicho ambacho kinatokea katika jamii kwa kiasi kikubwa, kwamba ukijikita zaidi katika mfumo wa chakula bila kupata uchunguzi yakinifu, mwisho wa siku unakuwa unatibu kitu sicho sahihi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mgonjwa anaendelea muda mrefu sana kuwa na matatizo bila kupata suluhisho. Kwa hilo nitaka nisisitize la msingi.
Ndio, okay. Na ili aweze kuepukana na haya, daktari afanyeje?
Hilo tutaomba tutalizungumzia baadaye. Tutalizungumzia baadaye.
Haya, asante. Na hivi sasa kumegundulika hivyo unavyozungumza, watu wanakuwa wana hiyo tabia pengine ya kusikia mtu kichefuchefu ama tumbo kuwaka moto, yani anakuwa anasikia mambo mengi, lakini kumekuwa kuna madaktari wengi dokta, yani ili tuambizane ukweli, yani kila mmoja amekuwa sasa hivi ni mtabibu. Kwa hiyo tumekuwa sana tukikimbilia kwamba una tatizo hili, mimi naweza kutibu hili, mimi naweza kutibu hili, bila ya kwenda akamuona daktari. Ehe, kwa hiyo naomba sasa kabla hatujaendelea nayo mengine, hebu washauri wenzangu ambao wamekuwa kimbilio kwa watu ambao si sahihi kupata matibabu juu ya tatizo hili ambalo unalizungumza.
Okay. Ninaamini daktari yoyote amekwenda shule na katika shule zile za chini zile kule ambazo kila mmoja anapitia kabla hatujatengana huku juu, kila mtu anajua. Kinachotofautisha ni ile namna ambayo mtu ataendelea baada ya basic zile, baada ya degree ya kwanza na nyinginezo. Kwa hiyo
Ngoja nikukatishe hapo daktari. Sina maana madaktari hawa, yani matabibu unozungumza mimi si fani yangu hii mambo ya habari. Lakini mimi sasa nikishakuona wewe pesa naitafuta, sasa nataka pesa. Huku pengine huku kwenye habari sipati. Sasa naitafuta kwa njia nyingine, tafuta miti tu ambayo naijua hii, akinywa tu almuradi nimeenda tumboni, haimdhuru, pengine haina sumu, basi mimi nakuwa mtabibu. Yaani matabibu hao wamekuwa ni wengi mno. Ukiachia ambao labda wana basic ya udaktari, yani hao wengine hawana hata basic, lakini mtu anakuwa mtabibu mkubwa na watu wanakimbilia, still mtu anakuwa na tatizo pale pale. Yani
Mimi ushauri wangu kwa wananchi wenzangu ni kwamba hata si madaktari tunaumwa. Tunaumwa, tunataka twende hospitali. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tunatakiwa twende hospitali. Ukifika hospitali utakutana na wataalamu, kwa sababu madaktari tunafanya kwa ushirikiano. Akisema ili hapa nenda sehemu fulani utapata matibabu. Kwa teknolojia sasa hivi inakuwa sio haki kwako wewe mwenyewe kwamba unaishi miaka yote uliambiwa na vidonda vya tumbo bila kufanya ule uchunguzi mpaka kufika mwisho. Tuna vifaa, tuna teknolojia ambayo inaweza kusema kwamba wewe dada Aziza kwamba una vidonda vya tumbo, vipo vingapi, vina ukubwa kiasi gani, ili wakati tunakupa matibabu tukupe matibabu yakinifu kwa kuzingatia dozi sahihi, tutakupa kwa muda sahihi, na kama utakuwa na vitu vingine ambavyo vinazunguka, nimesema kwa jirani, inaweza katokea tatizo kwa jirani, humo ndani ukapata tabu. Kama utakuwa na tatizo jingine, kwa mfano kuna watu wanaweza kuwa na mawe katika mfumo wa nyongo, katika ule mfuko wa nyongo. Huyu mtu atakuwa analalamika anapata maumivu yale yale ambayo kama mtu ana vidonda vya tumbo. Sasa ukiwa unampa dawa za vidonda vya tumbo siku zote unakuja mtibu. Ndio maana akija kwetu sisi tutamchunguza kote. Wewe una mawe, lakini mbali na mawe una vidonda vya tumbo, ama mbali na vidonda vya tumbo una michubuko. Hivyo basi tutamtibu mgonjwa kama mmoja, akitoka tumemtibu vitu vyote. Hilo ndio lengo hasa la mtu kuja hospitali.
Okay.
Kwa bahati nzuri ama mbaya kwamba kwa teknolojia ya sasa uchunguzi wa hivi haya matatizo ambayo magonjwa nitayataja baadaye, kwamba kwa Zanzibar, hapa Zanzibar ni maeneo mawili tu ambayo yanafanyika, Mnazi Mmoja na Tasakhtaa.
Na Tasakhtaa.
Ndio ambapo kwamba mtu anakuambia kwamba wewe una vidonda viko sehemu fulani, ina ukubwa kiasi fulani, pata matibabu sehemu fulani.